Kitabu cha Petro wa kwanza 5 mstari wa 8 tutaona hapo ni nini ambacho kinafanya ama kinatulazimu kuweza kuteka maji ya uzima. Petro wa kwanza 5 mstari wa 8. Ni nini inatufanya tulazimike kuwa watu ambao tunateka maji ya uzima? Kama simba angurumaye, adui yetu hufanya nini? Nani atatusomea kwa Kiswahili? Petro wa kwanza 3 mstari wa 8. Petro wa kwanza 3 mstari wa 8. Tuone ni nini inatulazimisha ama inatulazimu kuwa watu wa kuteka maji haya ya uzima, kwa sababu tunafahamu kwamba maji inatupatia nguvu katika maisha yetu ya imani. Na hatuzungumzii maji ambaye huuzwa na watu, kwa sababu wengine huuza maji hii na wanajitajirisha kwayo, wengine wanauza ikiwa mafuta. Lakini tuliona kwa wale wanawali 10, wale wapumbavu waliambiwa waende wakanunue, lakini walipoenda kununua walipata kweli kukutana na bwana harusi? Hawakuweza, kwa sababu maji ya uzima ama mafuta ya uzima hainunuliwi. Na kama ni kununua, tunainunua bure. Kuinunua bure maanake tunainunua kwa hali ya kuwa hatutatoa pesa, lakini kunayo changamoto tutapitia ili tupate maji haya ya uzima. Ili tufikie pale, lazima adui yetu Ibilisi atajaribu kutuletea majaribu. Kwa hivyo ukisikia nabii anasema tutanunua maji haya bure, tutafika hapo katika kitabu cha Isaya. Lakini kwa sasa tusomee Petro wa kwanza 5 mstari wa 8.
Lakini wapenzi,
Wapenzi,
msilisahau neno hili, kwamba kwa Yahweh siku moja ni kama miaka 1000.
neno lipi? Petro wa kwanza 5 mstari wa 8, si hapo?
Wa kwanza, pole, nasoma wa pili, nasoma wa pili, nasoma wa pili, samahani.
Wa kwanza 5 mstari wa 8.
Mstari wa 8 wa kwanza 5 nasema hivi:
Ndiyo.
muwe na kiasi na kukesha,
Muwe na kiasi na kukesha,
kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi
mshitaki wetu Ibilisi
kama simba agurumaye huzunguka zunguka
kila wakati huyu mshukani ama adui yetu mshtaki anazunguka zunguka kama simba,
akitafuta mtu ameze.
anatafuta mtu ameze. Ana hasira sana kwa wewe ambaye umemwamini Yeshua. Shalom. Kwa hivyo ili wewe kuweza kuwa dhabiti katika imani, ni lazima tuweze kuteka maji, tuwe na nguvu katika mioyo yetu, tuwe na imani kwamba Yahweh anatuwezea kwa yote. Tunaweza kuona mifano ya watu ambao walikuwa na ujasiri katika imani. Mfano ni Shadraka, Meshaki na Abednego, ama Anania, Mishaeli na tunaona wale walisema hata Yahweh akikosa kutuokoa hatuwezi kufanya nini? Hatuwezi kuinamia sanamu. Na hivyo wakati huu tunaulinganisha vyema sana, kwa sababu ni wakati wa mnyama wangapi? Wanne. Na malaika watatu anapaza sauti akisema tokeni kwake. Hivyo tunaweza kujipata katika majaribu ya kufanywa kama jinsi wale watu watatu walifanyiwa, na Yahweh Kwa sababu ya wale watu kuwa na nguvu katika imani waliokuwa nayo, tunaona kulitokea mtu wa nne ndani yao na hawakuchomwa na moto, kwa sababu Yahweh mwenyewe ni moto ulao. Hivyo tumeona kunaye Ibilisi ambaye huzunguka zunguka atumalize. Naye Ibilisi kama jinsi tunafahamu alikuwa malaika, si mtu mwenye tunaweza kumwambia shindwe na atoroke, bali inahitajika nguvu, kwa sababu hata alipotupwa duniani tunaona malaika walituhurumia. Kwa nini malaika wakatuhurumia? Kwa sababu waliona kwamba huyu mtu ikiwa ni sisi amejaribu kupingana nasi huku mbinguni, na je hawa wanadamu? Kwa hivyo sio mzaha huyu Ibilisi kumshinda, isipokuwa tukiwezeshwa na maji ya uzima ama Roho wa kweli. Katika kitabu kingine Isaya 12 tutasoma mstari wa 2 na wa 3. Tuone maji haya tunafaa kuyateka kwa jinsi gani. Kama umepitia majaribu wakati unateka maji, unapaswa kuwa na huzuni au unapaswa kuwa umekunja sura. Unapaswa kukosa tumaini katika do you afford to lose hope because of the temptation, majaribu? Je, hebu tuambiwe inatekwa vipi maji hayo? Isaya 12 mstari wa 2 na wa 3.
12 mstari wa 2 na 3.
Ndiyo,
Tazama,
tazama,
Yahweh ndiye wokovu wangu,
Yahweh ni wokovu wangu,
na nitatumaini wala sitaogopa.
tumtumaini na tusiogope.
Maana Mwenyezi Yahweh ni nguvu zangu na wimbo wangu,
Yahweh ni nguvu zetu na wimbo wetu.
naye amekuwa wokovu
Amekuwa wokovu, amekuwa wokovu kwangu.
wangu.
Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo tunaelewa kwamba Yahweh ndiye wokovu wetu ama ndiye nguvu yetu. Kwa hivyo kama Yahweh ndiye wokovu wetu, hatufai kuwa na huzuni, kwa sababu kitu ambacho mwanadamu anaweza shindwa kukusaidia, Yahweh hawezi shindwa. Yeye ni mwenye nguvu, yeye atakuokoa. Kwa hivyo unateka yale maji ukiwa na furaha. Mitume walipokuwa wakiteswa kwa ajili ya kutaja jina la Mwokozi Yeshua, katika kitabu cha Matendo ya Mitume 5:40 kuna jambo ambalo walifanya la busara sana na likamfurahisha Yahweh. Walipoitwa barazani wakapigwa viboko. 5:40 Matendo ya Mitume 5:40, wakaitwa wakapigwa viboko, wakaambiwa msihubiri kwa jina hilo. Jambo lipi waliweza kufanya?
Wakakubali neno yake, wakakubali maneno yake.
Ndiyo, mchochezi.
Nao walipowaita mitume
Sasa mitume wakachochewa, wakashtakiwa, wakaitwa sasa, wakapigwa viboko
wakawapiga, wakawaamuru wasimame kwa jina lake Yeshua.
na wakaambiwa wasinene kwa jina la Yeshua.
Kisha wakawaacha waende zao.
Ndiyo, wakaachwa waende zao. Walienda kufanya nini? Endelea.
Nao wakatoka katika ile baraza
Wakatoka kwa baraza wakifurahi.
wakifurahi kwa sababu wamehesabiwa kuwa wamestahili kuaibishwa kwa ajili ya jina hilo.
Yes, wamestahili kuaibishwa kwa ajili ya jina hilo la Yeshua.
Ndiyo.
Haleluya. Kwa hivyo tunapoteka maji haya tunayateka kwa furaha, kwa sababu tunatazamia kitu ambacho ni cha maana sana.
Amin.
Na pia tukienda katika kitabu kingine, Isaya 45 mstari wa 22. 45 Isaya mstari wa 22.
Yahweh anatueleza vipi?
Nasema hivi 5:22 45:22 yasema hivi, niangalieni mimi
Ndiyo 22. Mniangalie mimi, Yahweh asema, muokolewe
mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia,
ncha zote za dunia.
maana mimi ni Yahweh.
Yahweh anasema hachoki kutegemewa na watu dunia nzima. Yes, maana mimi ni Yahweh, hakuna mwingine isipokuwa yeye.
Maana mimi ni Yahweh, hapana mwingine.
Kwa hivyo tunaona kwamba Yahweh anatueleza tukaribie yeye, tumwangalie yeye, tusiangalie kando. Wakati kuna majaribu, mtu anaweza angalia nyuma aseme, na yule ndugu yangu pengine amebarikiwa kunishinda, pengine maisha yake ni nyepesi, pengine hana changamoto kama ninayopitia. Uanze kuangalia nyuma kama jinsi wana wa Israeli waliangalia nyuma, wakakumbuka kule utumwani walikuwa wanakula malenge. Shwari unaweza linganisha malenge na ile ahadi ambayo Yahweh aliweza kuwaambia? Hatuwezi kulinganisha. Kwa hivyo tunaambiwa tumwangalie Yahweh na tutaweza kuokolewa. Kitabu kingine tusome ni Isaia hiyo 49 mstari wa 10. Tuone kama tukimtegemea yeye tutapigwa na jua ama tutapigwa na hari ama mawimbi.
Hawataona njaa
Hatutaona njaa,
wala hawataona kiu,
hatutaona kiu,
hari haitawapiga
hari haitatupiga wala jua.
wala jua, kwa maana yeye aliyewarehemu atawatangulia.
Yeye aliyeturehemu atafanya nini?
Atawatangulia.
Atatutangulia. Kwa hivyo tukimtegemea Yahweh wakati wa majaribu, tunaona kwamba yeye atatutangulia na atatuondolea dhiki hizo, atatuondolea jua hiyo. Pengine kama ameruhusu uweze kujaribiwa kwa muda, lakini hatimaye tunaona utaweza kubarikiwa tena kwa ajili ya kuweza kumtumainia Yahweh. Tunaona mfano wa Ayubu, alimtumainia Yahweh kama jinsi tumesoma katika lesoni ya leo, na katika hali ya kumtumainia Yahweh akafanya nini? Akambariki maradufu. Na hivyo katika kitabu cha hiyo Yakobo 5 mstari wa 10, hatukusoma katika lesoni. Iliweza kutuambia nini? Yakobo 5 mstari wa 10, ya kwamba watwaeni manabii, ndiyo tusomewe,
5 mstari wa 10 asema hivi:
ndiyo
ndugu,
ndugu,
watwaeni manabii walionena kwa ajili ya Yahweh,
manabii walionena kwa jina la Yahweh
wawe mfano wa kustahimili mabaya
wawe mifano ya kustahimili mabaya na uvumilivu.
na wa uvumilivu.
Shalom. Kwa hivyo tunaona kuna manabii ambao walistahimili mabaya. Neno la Yahweh linatueleza tuwatoe wao kuwa mfano wetu kustahimili mabaya. Mfano wa nabii huyo ni Yeremia. Katika kitabu cha Yeremia 20 mstari wa 9 hadi 13. Ama tusome hadi 11. Yeremia, katika hiyo wakati kulikuwa na tamaduni ya Kiyahudi na walimu wa uongo ambao walikuwa wakati huo. Na wakati Yeremia ananena kwa jina la Yahweh, kuna ile sect ambayo walikuwa wanasema Hashem ama majina mengine kama hayo, Adonai. Na hivyo walikuwa wakimshtaki kwa sababu huyu nabii alinena kwa jina la Yahweh, ambayo wale watu hawataki anene kwa jina hilo. Hebu huyu Yeremia alifanya nini wakati wale watu waliweza kumkashifu kwa kutaja jina la Yahweh? Alisita ama alifanya nini?
20
Mstari wa 9
mstari wa 9 hadi 13 inasema hivi:
hadi 12, 13. Ndiyo,
nami nikisema sitamtaja wala sitasema tena kwa jina lake, basi ndipo moyoni mwangu kumekuwamo kama moto uwakao uliofungwa ndani ya mifupa yangu, nami nimechoka kwa kustahimili, wala siwezi kujizuia. Maana nimesikia mashutumu ya watu wengi, hofu ziko pande zote, rafiki zangu wote wanaonivinzia nisite.
rafiki zangu wote wananivizia nisite.
Husema mstaki,
Hiyo jina ni takatifu sana. Sitaki huyu mtu hataki kufuata mafundisho ya wazee,
nasi tutamstaki,
nasi tutamshtaki. Ndiyo, lakini Yeremia anasema nini?
huenda akahadaika,
Huenda huyu mtu akahadaika,
nasi tutamshinda, tutajilipisha kisasi kwake.
nasi tukamshinda. Ndiyo.
Lakini Yahweh yu pamoja nami,
Sasa Yeremia anasema Yahweh yu pamoja nami.
mfano wa shujaa mwenye kutisha.
Sasa Yahweh ni mfano wa shujaa mwenye kutisha, hataogopa kitu.
Hivyo hao wanaonionea watajikwaa,
Watajikwaa wenyewe,
wala hawatashinda, watatahayalika sana sana.
hawatashinda, watatahayarika sana. Haleluya. Kwa hivyo Yahweh anasema kwamba wamngojao hawatatahayarika.
Amin.
Tuliona katika kitabu cha Isaia 40 mstari wa 30 na 31. Lakini sasa ningependa tuende Isaya 26 mstari wa 13. Nabii Isaia pia alikuwa katika mazingira hiyo ya kutawaliwa na mabwana wengine ambao walikuwa wanasema wasitaje jina la Yahweh. Lakini Isaia alifanya nini? Isaia 26 mstari wa 13.
26:13.
Ndiyo.
6:13 yasema hivi: Ee Yahweh, Yahweh wetu,
Yes. Sasa Isaia, kama jinsi Yahweh anasema tumwangalie yeye, Isaia anamwangalia Yahweh, anamuita Yahweh, Yahweh wetu.
mabwana wengine zaidi ya wewe wametumiliki,
Mabwana wengine zaidi ya wewe wametumiliki.
lakini kwa msaada wako peke yako tutalitaja jina lako.
Kwa msaada wako peke yako tutalitaja jina lako. Hakuogopa. Isaia na manabii wengine hawakuogopa. Na ndiyo maana tunahimizwa na Yakobo kwamba tuwatoe wao manabii wawe mfano wa kuvumilia kwetu, kwa sababu manabii waliteswa, manabii walishtakiwa.
Naam.
Tumeona mifano, mitume walinyoroshwa viboko hadi wakauawa, lakini hawakukana jina la Yahweh na mwanawe Yeshua, kwa sababu Yahweh mwanawe alikuja na kutangaza jina lake.
Kuuliwa.
Kwa hivyo mitume wale pia walikuwa wakitaja jina la Yahweh na kwa ujasiri zaidi. Tuendelee na neno la Yahweh katika kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 6. Mwokozi wetu anatueleza vipi kuhusiana na kiu? Je, watu watatumalizia kiu ama hiyo kiu inamalizwa vipi?
Heri wenye njaa na kiu ya haki,
Heri wenye njaa na kiu ya haki,
maana hao watashibishwa.
wao watashibishwa.
Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema.
Ni heri wenye rehema, maana watapata rehema. Kwa hivyo wenye njaa na kiu ya haki. Kwa hivyo tupo, wenye njaa, sisi wenye njaa
Tutashibishwa.
Tutashibishwa.
Kabisa.
Wenye kiu, yani kwa neno lake atatulisha, na Roho wake atatusaidia kuelewa neno lake ili tuone mambo ambayo tumewekewa mbele yetu.
Neno lake.
Hebu tuone katika kitabu cha Isaia 55 mstari wa 3, tuweze kusikia Yahweh anasema vipi kuhusiana na kumrudia.
Ngapi?
55 mstari wa 3, Isaia
Oh, 55.
mstari wa 3.
55 mstari wa 3 yasema hivi: tegeni masikio yenu na kunijia,
Ndiyo, tumjie Yahweh,
sikieni na nafsi zenu zitaishi,
sikieni, nafsi zenu zitaishi.
nami nitafanya nanyi agano la milele,
Yahweh atafanya nasi agano la milele.
naam, rehema za Daudi zilizo imara.
Naam, haleluya. Kwa hivyo Yahweh anatuhimiza kwamba tusikie na tumrudie ili nafsi zetu ziishi. Huenda pengine wakati mwingine una tupa tumaini, pengine juu ya kukosa kazi, unasema naweza nikajiiba kidogo, hata nikipata kazi hata yenye inafanywa Sabato, unaweza kuenda. Lakini ningeweza kukuhimiza kwamba mtegemee Yahweh. Pengine kukosa imani kwako na kujiambia hivyo, ndiposa hata hiyo kazi haupati. Na hivyo tunaona pale kwamba Yahweh hapendi mtu mwenye analegea katika hali ya kumtumainia. Bado unakuwa na tashwishi, bado unakuwa na uoga, na kweli nitatendewa, na si nimekaa sana, si watu wananiona mjinga, si wananitukana. Shalom. Lakini Yahweh mwenyewe atakuletea baraka yake ya kweli na hautaweza kutahayarika ama kulia milele. Ni kukosa imani ndio kunafanya tunateseka, kwa sababu shetani naye anapata nafasi ya kukuchekelea kwa kukosa imani, kwa kukosa maji ama kukosa kutafakari neno la Yahweh zaidi na kupokea maji ya uzima. Mathayo 18 mstari wa 27. Mathayo 18:27. Tuone pia Yahweh alifanya nini kwa ajili yetu.
18:27 yasema hivi:
Ndiyo,
Bwana wa mtume yule akamhurumia, akamfungua.
18 mstari wa 27 Mathayo.
Mathayo 18.
Ndiyo, 27
Kwa kweli ni hapo hapo. Ni hapo hapo.
Mathayo.
Labda umekosea kidogo.
Hebu soma.
Bwana wa mtume yule akamhurumia, akamfungua,
Yeah. Bwana wa mtume yule akamhurumia, akamfungua,
akamsamehe ile deni.
akamsamehe ile deni. Shalom. Kwa hivyo hiyo ni hadithi ambayo Mwokozi wetu alikuwa akinena kuhusiana nayo, kwamba Yahweh aliweza kutusamehe deni kubwa sana sisi ambaye hatukuwa tumemwamini, na kwamba akamtoa mwana wake nasi tuweze kusamehewa deni yetu. Na baada ya kutufanyia jambo la dhamana zaidi, kama alimtoa mwana wake, kuna kitu ambacho anaweza kosa kutoa kwa ajili yako? Shalom. Kuna kitu ambacho kinaweza kumshinda? Hakuna kitu kinachoweza kumshinda. Hebu tuone katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 5 kuhusiana na wale wanaodhania kuuza maji haya ya uzima, watajirike na kupata fedha, kwa sababu siku hizi tunaona watu wametajirika na haya maji ya uzima, lakini si ya uzima, samahani.
Ni maji yao wenyewe. Hebu tuambiwe na neno la Yahweh kuhusiana na maji hayo. Timotheo 5.
Timotheo wa kwanza 6:5 inasema hivi: na majadiliano ya watu walioharibika akili zao,
Majadiliano ya watu walioharibika akili zao
walioikosa ukweli,
wakakosa ukweli.
huku wakidhani ya kuwa
Wanadhani nini?
utawa ni njia ya kupata faida.
Ati ukiokoka utajirike, ama ukiokoka upate mali.
Walakini,
Tunaambiwa tujiepushe nao. Ndiyo, endelea.
niendelee. Walakini utawa pamoja na kuridhika ni faida kubwa.
Walakini rudia.
Walakini utawa pamoja na kuridhika ni faida kubwa.
Walakini ndio
Sijui pamoja
utaua, yani
utawa, yani ni kama uko
utaua kuamulia Yahweh, yani kujitoa kwa Yahweh. Kwa hivyo tunaona ni kujitoa kwa Yahweh ni zaidi ya vitu kama hivyo vya kuisha.
kwa vile walakin utawa pamoja na kuridhika ni faida kubwa.
Ndio utaua, unaridhika na ile uko nayo wakati huo, unakuwa na faida kubwa sana, si kwa kutamani mambo ya watu. Hebu tusome andiko la mwisho katika kitabu cha Matendo ya Mitume 8 mstari wa 19 na 20. Kuna mtu ambaye alitaka kununua, alitaka kuhongana ili apatiwe roho. Alifanyiwa nini? Kuna mtu alikuwa anaitwa Simeoni, mchawi.
9:20. Naam.
Wakati Petro walikuwa wakiekelea watu mkono, wanapata Roho Mtakatifu. Huyu mtu akaona atahongana ili naye akuwa anafanya hivyo. Jambo gani lilimtokea?
Tusome 8:8 8:18.
8:18 hadi 20.
Naam. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa roho wa kweli kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee roho wa kweli.
Ndiyo. Akasema nini? Ndiyo. Kwa hivyo tunaona huyu mtu alitaka kununua. Shalom.
Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe,
Petro akamwambia, fedha zako kwa sababu ni vitu za dunia za kuisha, unafikiria unaweza kuhonga roho wa Yahweh, ipotelee mbali.
naam, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Yahweh yapatikana kwa mali.
Yes. Ndiyo. Umedhania kwamba karama ya Yahweh yapatikana kwa mali.
Mali.
Kwa hivyo haipatikani kwa mali.
Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili,
Yule mtu akakemewa vikali, akaambiwa huna fungu wala sehemu katika jambo hili.
katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyoofu mbele za Yahweh.
Moyo wako si mnyofu, kwa sababu kama unataka kununua ukinunua si utauza.
Kweli.
Lakini sisi tunaeleza kwamba ulipata bure,
Upeane bure.
peana bure.
Naam.
Ulipata bure, patiana bure.
Peane bure, bure.
Hivyo hatuwezi kuuza roho wa Yahweh, hatuwezi kuuza nguvu za neno la Yahweh, bali ni kwa kunyenyekea na kumuomba zaidi Yahweh akatupatie roho wake. Shalom.
Shalom.
Masihi katika siku ya vibanda akasema, anywaye maji haya ya uzima haoni kiu tena.
Kiu.
Shalom. Ukiweza kujua neno la Masihi, hauwezi mafundisho ikitokea umekimbia kule, mafundisho mengine ikitokea umekimbia kule. Shalom. Ndiposa Paulo alikuwa anamwambia Timotheo, kwa sababu Timotheo alikuwa mtu ambaye alipenda neno la Yahweh tangia akiwa mtoto. Anawaambia wafundishe watu wale, ili elimu yoyote inayokuja wasikuwe watu wa kutupwa tupwa na elimu za watu huku na huku. Kwa hivyo ukiwa na Yeshua ama ukiwa na maji haya ya uzima ya Yeshua, hautakuwa na kiu tena ya kukimbia kutafuta neno lingine mahali kwingine ama kutafuta maji mahali kwingine. Kwa hivyo maji ni neno la Yahweh ama ni roho wa Yahweh. Tukiteka roho wa Yahweh atatushindania katika majaribu yote, nasi tutakuwa tukimpendeza. Nafikiri somo hilo nitafikisha hapo na mbarikiwe.
Amen.
Asante sana kwa hilo neno ambalo tumeweza kulisha kwa muda huo, na ilikuwa yanahusu kuteka maji ya uzima. Na katika utangulizi wangu hapo awali ni kama vile nilikuwa najua lile somo ambalo utakuja nalo, lakini ni vile tu roho huwa zinaingiana, sikuwa na hata clue, ni vile tu neno lilikuja nikaigiza. Lakini kwa hayo ni huo ni mpango wa mpa wetu Yahweh, na ilikuwa inafaa pengine hiyo lesson zaidi wakati imeingia ilikuwa ya manufaa makubwa. Kwa hivyo kwa hayo tutaweza kufikisha hapo, alafu tutaendelea Yahweh akipenda. Koguo njĩra nguhĩ nĩ kũndũ rĩu tũgũkinyia ũritũ witũ hau, no tũgĩe na nyĩmbo igĩrĩ ithatũ ũguo cia kũrĩkĩrĩria nĩgetha tũthiĩ tũkĩrĩkagĩrĩria. Nyĩmbo namba cigana cigana? Nĩ nyĩmbo ithatũ tu. Nini?